Vipi mama mtu, mbona umepoa? Afu sio kawaida yako eti.
Hivi wewe Ayasi wewe, hivi una habari kwamba mimi nimechoka haya maisha? Kila siku nakimbizwa wewe. Haujai hata kutulia hata siku moja. Na hapa sidhani hata kama tunakaa hata dakika ngapi. Na hisi kuna mtu tu atapita za kukimbiza.
Acha kuishi kwa kukalili. Kwa hiyo unaona mimi ni mtu wa kukimbia kimbia tu kila siku, si ndio hivyo? Kingine kinachonifanya mimi niwe ninakimbia kimbia, juzi kuna mtu amenikabidhi simu yake. Baada ya kunikabidhi simu yake tu nikauze, nafika njiani nakutana na wahuni wamenipola hiyo simu.
Simu tena, ushapoteza simu ya watu.
Sio kupoteza, nimeibiwa.
Aya, nani aliyekuibia wewe hiyo simu?
Kwa kusema kweli, kwa kuwajua vizuri mimi siwajui, ila tu nilichokalili ni ule mmoja mrefu mrefu hivi, mnene kidogo amepanda juu, mwingine mwembamba hivi mweusi.
Usitaki kuniambia ni wakina Dachi.
Sasa mimi siwafahamu kwa majina, ila nafikiri ni hao ndio walionichukulia mimi simu. Kwa sasa sina amani kabisa, na mwenye hiyo simu ni mkorofi, nafikiri unaweza unamjua, ni Gamba.
Yaani Ayasi ulikofikia hadi wale tu wanakuchanganya akili wewe. Basi usijali kuhusu hilo tu, kama hao ndio wanakufanya wewe ukose amani, mimi kuna rafiki yangu anaweza kuzisolve. Alafu kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani hicho?
Mwenzio kakangu anakuja wiki ijayo. Kwa hiyo nilichotaka kukwambia ni kwamba ulete posa nyumbani, ili ukitoka huko kukimbizana kimbizana wewe uje nyumbani unikute mie. Nataka niwe mkeo halali kabisa.
Hivi hapo unajua kama unaizungumzia ndoa, afu unahitaji tu jambo la ndoa kirahisi. Nafikiri ndoa ni kama kuamka na kunywa maji kwenye bomba lenu au kwenda kuchota maji bombani.
Umeona sasa ulivyoanza vipengele vyako. Mimi ndo niliyechagua kuwa mke na mimi ndo nimechagua kuwa mke, na ukiona imefika stage mwenyewe nimekubaliana, ujue naweza nikamudu hizo hali zote, kwa sababu mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima.
Ndoa ngumu Chichi. Si kwamba naongea haya sio sikupendi, hapana, lakini ndoa sio kitu rahisi kama unavyodhania wewe.
Sasa mbona unanikatisha tamaa?
Sawa, mimi nitafuata wewe unavyotaka. Nitakuja kukutolea hiyo pesa.
Una uhakika?
Si ndio maana nimeongea mpenzi. Sawa, mimi naomba nikuache.
Sasa unaenda wapi?
Nende wapi wakati nimekwambia naenda nyumbani? Kwa sababu siku ya leo hii sihitaji kabisa kukimbia kimbia, nahitaji kupumzika. Wacha nielekee nyumbani mapema nikapumzike. Sawa?
Sawa.
Okay.
Baadaye sijui.
Kuna zaga moja nimeliona pale kwa baba mdogo. Kama vipi leo jioni tulitimbie tukalichukue tukaliuze.
Fresh mwanangu. Kama mchongo unaeleweka, hiyo tunaipiga kigwa imani. Ama hapa ntizaska ama kontizikaya. Nyuma kama mbele mwanangu. Sawa?
Ndio, hakuna kufa kufa mjomba vipi? Inabidi tufanye mazaga. Hilo zaga sasa mwanangu hapa na imani sijui itapata miguu mingapi pale. Ila pale kama miguu mitatu vile tutakuwa tushapata pale 30,000.
Nisikilize. Nazijua dili zako mwanangu. Sasa hivi ukinizengua nitakufanya kitu ambacho utakuja kuamini katika maisha yako. Yaani nitakupiga zeza na chindi charala kichapa magara ndachero baoya.
Haina shida mwanangu. Ila sema nini? Hapo sijui nalibebaje ile zaga. Sielewi kwa sababu pale nyumbani wana muda wote hawatoki ujue. Umeona? Yaani muda wote wako pale pale wamestay tu.
Poa vipi mdogo wangu, mbona umepoa poa?
Fresh.
Kaza mdogo wangu, sio unakaa tu maskani kizembezembe, mikazo buku misunjo 3,000.
Mambo gani sasa tunarushana steam?
Tulia, acha mapepe afu mdogo wangu nilikuwa nakutafuta sana. Wewe mdogo wangu sio kunifanyia hivyo. Wewe nimekufundisha usela, uuni, kunyonga bange, kuvuta bange, kukaba, afu leo hii unakuja kukaba maskani kwangu, yani unakunya tu kizembezembe. Eh?
Oya, mimi nimekuchoka bana. Kwa kila pande zangu zote unatimba, kila pande zangu unatimba. Kwa umenikuta hapa na mshikaji wangu hapa tunazimua vitu havikai sawa mwanangu. Ah,
Afu wewe naona miguu. Yaani mdogo wangu sikia nikwambie. Mimi ndo nimeku.